Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo as usual we are in the street right now. Tuko mtaani ambako tunakutana na washikaji mbalimbali na hapa nimekutana kijiwe cha wana ambao tutapiga nao story mbili tatu. Kabla tujaenda mbele ngombe tukafahamiana kwanza wanaitwa kina nani na tutapiga story za namna gani. Brother, mambo vipi?
Shwari vipi?
Fresh, kwema?
Kama kawaida.
Mbona kinyonge mzee?
Nimetulia tu.
Tulia. Au njaa?
Na tushafanya yetu tayari.
Au sio? Blaza wanakujua kwa jina gani mzee baba kijiweni?
Abeli.
Abel.
Almaarufu kama Ngosha.
Almaarufu Abel. Okay. Lasie.
Oya babu.
Shwari.
Faa vipi?
Harakati ni aje?
Baridi kabisa.
Kwema.
Wema kaka.
Mwanangu nikiona rasta zako unanikumbusha kiuchifu enzi zile miaka 2000 na hivi.
Mle mle kabisa.
Mule mule au sio?
Yeah.
Wewe unaitwa nani bosi wangu?
Naitwa Hamisi. Yeah.
Okay, Hamisi, hapa unajishughulisha na nini bwana Hamisi?
Mimi najishughulisha na mishe za daladala hizi. Daladala.
Yeah. Sasa bwana Hamisi nataka nikupe kazi moja hivi.
Yeah.
Nisaidie hii mic imfikie blaza pale aniambie yeye anaitwa nani.
Barida.
Kwa majina naitwa Baba Brighton. Ndani ya maeneo ya Tabata Barakuda. Naam.
Wanangu mi shukrani sana kwa kuwafahamu. Tuna kina Hamisi hapa bwana baba. Tunataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na mziki wetu ulivyo kwa sasa. Na naamini ni vijana ambao tunafuatilia mziki kwa ujumla, na kwa kiwango kikubwa kumekuwa na kambi hizi tatu ambazo zimekuwa navutana sana. Nikizungumzia WCB, Konde Music Worldwide pamoja na Kings Music kwa ujumla. Tuanze kwa hizi timu. Kumekuwa na story nyingi sana mtaani. Kwanza ninyi mnaamini kwenye timu hizi za muziki zilizopo kwa sasa? Tukianza na Rasta pale.
Naamini hiyo.
Naamini.
Yeah.
Wengine wanasema utimu unakuja kuua sana muziki wetu. Wewe unasemaje?
Hamna, timu sasa hivi ndio unapandisha kwa sababu kila mtu anapambana kupandisha timu yake iwe juu zaidi. Yeah.
Na wewe unaangukia timu gani kati ya hizi ambazo zinakuwa zinatamba sana sasa hivi?
Mimi nipo kwa Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah.
Wewe kwa Makonde.
Yeah.
Harmonize.
Yeah.
Kwa nini Konde Boy?
Namkubali sana mwana.
Kubali.
Yeah.
Kwa nini unamkubali bosi wako?
Kuna nyimbo zake nyingi sana za ujumbe afu zinafundisha kinyama.
Na ujumbe hapo zinafundisha.
Yeah.
Lakini wanasema asilimia kubwa ya vijana ambao wanamfuatilia bwana Rajabu wa Makonde ni wahuni. Ya kweli haya?
Hapana, sio hauni. Watu wanajitambua.
Wewe haumo kwenye orodha ya wahuni?
Mimi sipo mwanangu.
Haupo kabisa.
Sipo kabisa.
Unawaambia nini wale ambao wanasema asilimia kubwa ya watu wanamfuatilia Harmonize ni wahuni?
Hao ni makundi tu ya kumshusha lakini sio. Hao ni makundi ya kumshusha lakini sio hivyo.
Boss, unakubaliana na mwamba?
Kwamba eti Harmonize makundi yake wengi ni wauni. Nyimbo zake mara nyingi sio vijana tu, sababu mtu mzima kabisa unakuta anakaa anamsikiliza vizuri hivyo. Afu yani kuwa na makundi ati ni msanii alafu kuwa na kwamba ana mashabiki zake wengi wauni, hamna. Ni tabaka tu kwamba mtu anaamua kuweka kwamba ni timu Wasafi, ni timu Kiba. Kwa lazima tu uwezo ukasemewa zote zikawa kwako ni nzuri, mbovu utasemewa, nzuri utasemewa. Ila panapokuwa na ukweli tu namsemea mshikaji, anajua akatoka mbali mpaka alipofikia hapo, kajitahidi.
Moja kati ya vitu ambavyo wewe unaweza ukampongeza sana Harmonize ni kipi?
Kuondoka WCB.
Kutoka WCB. Kwa nini kuondoka WCB mzee?
Kashajua, yani kuondoka WCB kwamba kashajua tayari anaweza, kashajua yani kashajiona kwamba yeye pekee binafsi pale alipofikia anaweza kufight yeye kama yeye, na akaona ni muda wake sahihi wa kwamba hata akiwa peke yake kitu alichokuwa nacho, mafansi aliyokuwa nao, akifanya watu na amepokea kweli alichokuwa nacho kakionesha, watu wamempokea na anazidi kufanya vizuri. Hivyo tu kwamba kutoka WCB imekuwa ni njia mojawapo ya kwa mafanikio zaidi aliyokuwa nayo hata alivyokuwa WCB.
Lakini wengine wanasema alikuwa mkali zaidi akiwa pale kuliko akiwa peke yake.
Kwa sababu alikuwa anamilikiwa na mtu mwenye nguvu zaidi yake, ndio maana alikuwa anaonekana anang'aa, lakini sasa hivi kwamba anajitegemea yeye, kila kitu cha kwake anafanya kwa nguvu yake mwenyewe binafsi. Ni tofauti hata na alivyokuwa kwenye lebo ya WCB.
Pate maoni ya blaza kule mwisho tu. Wewe unalizungumziaje hilo bosi wangu?
Mimi namzungumzia Konde Boy au Harmonize.
Kwamba alikuwa amebebwa, sasa ameamua kujibeba mwenyewe na ameweza kuwa convince watu mpaka kuweza kufikia kutengeneza kundi la Konde Gang. Ni kitu cha kumsifia kwa sababu wengi hawakuweza hivyo, kwa sababu zamani kulikuwa na wasanii lakini makundi yalikuwa machache. Tofauti na kizazi cha sasa hivi, wakina Diamond wameweza kuwa na makundi, wakina Konde Boy, wakina Alikiba. Kwa hiyo kitu cha kumsifu kwa sababu wamejitahidi. Ni wengi walikuwepo lakini hawakufikia hapo.
Na ni kitu gani ambacho kama vijana tunajifunza kupitia Mwamba?
Kitu ambacho tunajifunza kupitia kwa wenzetu ambao wamefanikiwa ni kwamba jitihada zao ndio zimewafanya mpaka wafikie walipofikia. Na sisi haitaki tukate tamaa. Hapa tulipofikia si kwamba tumeshindwa, hapana. Tunaweza sema tukijituma na sisi kwa moyo mmoja tutafanikiwa. Hakuna anayezaliwa na kuweza. Kila mmoja katika kupambana kwake ndio akafikia malengo yake alikuwa anahitaji.
Itokee ukakutana na mtu ambaye unamsifia sasa hivi hapa, utamwambia nini bosi wangu?
Sijakusikia vizuri?
Ikitokea ndo unakutana na Harmonize hapa, utamwambia nini?
Ikitokea nimeonana na Harmonize basi itabidi nimpe sifa zake zinazostahili. Bwana wewe, kwa muziki uliofikia sasa hivi kwa kweli umejitahidi, kwa sababu ni wengi wanahitaji kufikia huko.
Bosi hapo.
Mimi nitamsifia mwana kapambana sana. Pambana sana.
Eti
Yeah.
Lakini nasema kama ni kupambanaji, kila mtu anapambana.
Yeah.
Yeye amepambana sana kwa lipi?
Amepambana kutoka kwenye kundi na kuanzisha kundi lake na kusimama kama yeye. Hilo namsifia sana. Sababu kuna wana wametoka na wameshindwa kupambana kama alivyopambana yeye.
Sawa sawa. Kama vijana, unajua hizi team of course zinasaidia mziki unaenda, lakini tunatakiwa kuwa na nafasi ya kushauriana kama vijana. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho ni vema zaidi kifanyike katika game yetu hii ili angalau tufike mbele zaidi? Maana wa Nigeria wanatukimbiza sasa hizi, watu wa South Africa wanatukimbiza, kipi kifanyike?
Kwa sababu wengi sasa hivi wanaiga nyimbo za nje huko, umeona, wanashindwa kupambana na game letu la Tanzania hapa. Wakomana na game letu tu, umeona, utafika mbali. Lakini unapoiga makwaito, sio wanaiga nini zilizokuja sasa hivi, umeona, wanashindwa kufika mbali.
Yaani ile kwamba wasanii ili waendelee kukua kwenye muziki, kuendelea kuwa kwenye game, aoneshe tu uhalisia wa kitu anachokifanya. Yuko serious na kazi, sababu ile ni kazi yake. Afanye tu kitu kwa bidii na reality yani ya kazi anayoifanya afanye kwa ufasaha tu, sababu unajua wenzetu tayari kimuziki washapiga hatua Nigeria na nchi zingine nyingi tu. Kwa hiyo ushauri tu kwa wasanii wote wale wanaochipukia, waliokuwa kwenye game tayari, kila alichokuwa nacho akitengeneze zaidi ili muziki wetu na sisi uzidi kukua. Ni hivyo tu kwa wasanii wanaokuja na waliopo kwenye game saizi.
Tuanze na wewe mwenyewe alafu nimalize.